Mapenzi ambayo hayashtui. Mimi nafsi yangu hajawahi kunishtua kama ya Hamisa, kwa sababu hakuna mapenzi yani mapenzi ambayo hayashtui kama Hamisa.
Unasema? Yaani hayateki attention kwenye mitandao.
Ya kitake attention ujue yani ikifika stage ya kutake attention mapenzi ya Hamisa ujue yanakaribia ku break down.
Kufa. Da, Ziza.
Yaani unazungumza kwa maana historia yake kwa ujumla.
Kwa ilivyo, kwa sababu hata ukiona hili penzi limeshaanza kuwa la moto, tukae tu muda kidogo. Hauta kwanza lile la nyuma hapa, lile la katikati hapa kabla ya kuingia hili. Si tuliona shangwe, watu wakaja, la yule baba wa Nigeria yule.
La kuvunja
Watu wakaja mpaka hapa, wengine wakaanza kupamba watu wa mitandaoni, amekuja kutola mahari. Kiko wapi?
Rudi nyuma kabla ya hilo
Rudi nyuma kabla ya hilo likavunjika.
la kuvunja likavunjika.
Baada ya hapo kuna nyuma jingine, kwamba ni mengi.
Nyuma sasa.
Kwa bora angekuwa tu anaendelea hivyo hivyo.
Rudi nyuma, rudi nyuma tukapelekana mpaka ustawi wa jamii.
Maana huwa ili penzi, ndio maana tunasema hili penzi ambalo ameliachia sasa hivi sio la leo wala la jana.
Yaani hizi picha na hizi video.
Hizi picha sio za leo wala sio za jana.
Hata hilo penzi lenyewe lilishaanza muda, sema ile kwamba kuweka private mwenyewe alikuwa kwa sasa hivi kaamua ku release kwamba watu mjue, mimi mpaka sasa hivi mlichokuwa mnakiongelea kwamba ni kweli. Sasa hivi kaamua kututhibitishia kwamba hiki ambacho mlikuwa mnakiongelea ni cha kweli. Lakini kwa mapenzi ya yaani, ukiona penzi la Hamisa basi tu tutashtuka leo
Yaani kifupi ana changamoto ya kuhendo uhusiano wake.
kabisa.